Naam, mtazamaji, mataifa ya kigeni yanazidi kuonya raia wao kutokuja hapa nchini ama wale ambao wapo hapa nchini wasije wakasafiri kutokana na kile ambacho wanasema kwamba taifa la Kenya halina usalama wa kutosha. Mataifa haya, mtazamaji wangu, yameweza kuungana na Marekani ambayo ilitangulia kuweza kutoa onyo la kutosafiri kuja hapa nchini ama wale raia ambao wapo hapa nchini wasije wakasafiri safiri kutokana na kwamba taifa la Kenya halina usalama. Ndio nashangaa taifa la Kenya halina usalama na maafisa wa polisi ambao tunaona kwamba wanakimbizana na wananchi kipindi cha maandamano hawana skills za kuweza kudeal na terrorism, hawana skills za kuweza kudeal na terrorists. Je, ni taifa gani ile ambalo limeweza kuweka ama kuwekea raia wao vikwazo vya kutosafiri kuja hapa nchini pamoja na wale raia ambao wapo hapa nchini wasije wakasafiri kuelekea maeneo fulani wa fulani, na sababu gani ambayo imeweza kusababisha na ni disadvantage gani, mtazamaji wangu, itatokana na kwamba taifa hili limeweza kuwekea raia wao ama raia wake vikwazo vya kutosafiri. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription, manake ukishapiga sub, mtazamaji wangu, utakuwa umejikatia nafasi mzuri ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa pindi tu tunapoziachia. Tafadhali kipindi ambapo umeweza kufanya hayo, kupiga sub, kubonyeza kengele mkono wa kushoto, na kuomba uweze kugeukia, uweze kulike video alafu uweze kuishare ili wa watu wazidi kujua kwamba taifa la kigeni limeweza kuwekea Kenya vikwazo vya kiusalama. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Another terror alert issued for four areas in under a week. Umeweza kuona mtazamaji wangu, chini ya wiki moja taifa la kigeni pia limeweza kupeana kikwazo cha kutosafiri. Kumbuka kwamba mnamo siku ya Jumatatu Marekani iliweza kutoa security alert kuelekea kwa wananchi wao. Leo ni siku ya Ijumaa, taifa lingine limeweza kupeana security alert, kumaanisha taifa la Kenya venye tuko hivi ni majambazi peke yake wameweza kujaa, kwa sababu mataifa ya kigeni yenye kwa advance kipindi ambapo wanasema kwamba security alert kuja kwa taifa la Kenya ni kumaanisha kwamba taifa hili halina usalama wa kutosha. Ndio unajiuliza wale maafisa ambao waliweza kuwaua Wakenya ambao wanafanyiwa hafla ya maombi upande wa Kisumu mnamo siku ya Ijumaa ambapo kinara wa Azimio ameweza kuhudhuria. Je, kwani wao hawana skills za kuweza kudeal na majambazi ama skills ambazo wako nazo ni za kudeal na wananchi wenye hawana hatia? Jinsi ambavyo unaona hapo, Canada has issued a terror alert for its citizens traveling to Mandera, Wajir, Garissa and Lamu counties barely a week after USA State Department issued a similar advisory. Taifa la Canada ambalo liko advanced zaidi kabisa, ambalo limekuwa likipea vijana job opportunities za kuweza kuajiriwa kama manesi, za kuweza kuajiriwa madaktari. Pia limeweza kutoa security advisory kuja hapa nchini kwa raia wao pamoja na wale ambao wanataka kukuja hapa nchini wasije wakasafiri kuelekea upande wa Mandera, Wajir, Garissa pamoja na Lamu County. Hawa maafisa ambao tunaona wakikimbiza wananchi, kwani hawana skills? In a statement published on the government website on August 10th, the advisory was informed by intel that was gathered over likely activities of terror groups in the country. Umeweza kuona, yani Canada imeweza kukusanya yale maovu ambayo hawa Al-Shabaab, hawa waasi ambao wanataka kushambulia nchini. Kwa hivyo wameweza kujua, Canada ishajua kwamba kitu fulani kitaenda kutendeka mahali fulani wa fulani. Umeweza kuona. Kwa hivyo wameweza kuwaonya wananchi wake. Kumbuka kwamba Mandera kuna kanda fulani nilikuundia ambapo gavana alikuwa anasema kuelekea kwa taifa kwamba 60% ya kaunti yake inamilikiwa na Al-Shabaab. Hiyo ni Mandera. Unaweza kuona mtazamaji wangu, na ndio maana unaona Nchi kama Canada, USA wameweza kutoa advisory ama security advisory alert kuelekea kwa raia wao. Si serikali itume maaskari wote basi waende watafute Al-Shabaab. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Canada also raised the alarm over likely cases of kidnappings, mostly targeting for foreigners visiting the country. Unajua hao majambazi wa Al-Shabaab kipindi ambapo wanataka hela fulani ama wameweza kuona kwamba wameweza kulemewa kihela in terms of finance, wanachukua wale watu ambao wanakuja hapa nchini na wanawakamata, wanawakidnap, kisha wanaanza kuitisha hela fulani ama kiasi fulani cha hela kutoka kwa taifa penye hawa raia ambao waliweza kukamata wanatoka. Na ndio maana unaona hawa wameweza kusema kwamba tunawa advise musije mkaelekea maeneo ambayo tumeweza kuwaambia kutokana na kwamba utovu wa usalama umeweza kujaa. The North American nation has stated that the risk level is high, possibly pointing to a looming attack in the areas. Sijui Bwana William Samoei Ruto atakuja kufanya nini kipindi ambapo amekuwa akishughulikia mataifa ya kigeni kama vile kuweza kushughulikia mapinduzi katika taifa la Niger, kuweza kushughulikia mapinduzi upande wa Russia, not Russia, upande wa Sudan, kuweza kushughulikia mapinduzi upande wa Burkina Faso, lakini ameweza kuacha taifa lake likiteketea mpaka wananchi ama mpaka taifa la kigeni kuanza kuwawekea wananchi wao vikwazo kwa kile ambacho wanasema kwamba huenda mashambulizi yakaweza kutokea eneo hilo. The four areas have experienced sporadic attacks since January, targeting mostly government installations and telecommunication masts. Kile kitu ambacho kuna kanda ambayo niliweza kukundia siku ya Alhamisi, uliona majambazi waliweza wakaenda wakashambulia mnara, yani satellite, wakaweza kuharibu. Na kipindi ambapo wameharibu, unajua mnara, mawasiliano hayatakuwa yanaenda through. Na ukiona wametarget mnara, hivyo jua kuna kitu ambacho wanataka kwenda kufanya, ili kipindi ambapo wanaendeleza, unakuta wananchi hawawezi wakawasiliana na maafisa wa polisi. Na ndio maana mataifa haya yameweza kuingia ama yameweza kuingilia kati na kuweza kuonya waraia wake wasije wakaelekea kwenye maeneo hayo, na iwapo wapo kwenye maeneo hayo, Mandera, Wajir, Garissa pamoja na Lamu, waweze kuondoka mara moja. Targeted places include government buildings, schools, places of worship, airports and other transportation hubs and network public areas. Ndio nauliza, kipindi ambapo mataifa haya ambayo yako advanced, unajua taifa kukuwa advanced ni kumaanisha wanapata first hand information. Kipindi ambapo mataifa haya yapo advanced, tangia USA ilipotoa security alert, je, utawala wa Bwana Ruto umeweza kufanya nini? Pili, taifa la Canada sasa hivi limeweza kuingilia kati na kuweza kutoa security alert. Je, Bwana William Samoei Ruto ameweza kufanya nini? Ameweza kuketi chini, ameweza kupanga kikosi kuweza kukituma kuelekea kwa hizo kaunti, ama kazi yake ni kuelekea nchi za nje kuweza kuzungumzia mapinduzi, eti kwamba hata alau hatakubali mapinduzi kuweza kufanyika nchini Kenya, hatakubali maandamano yaweze kufanyika nchini Kenya. Bars, coffee shops, shopping centers, markets, hotels and were also highlighted as potential targets. Unaona taifa ambalo liko advanced kama Canada limeweza kusema kwamba maeneo kama vile mikahawa ya kujiburudisha kama bar, mahali pa kukunywa kofi, kahawa, shopping centers, unakumbuka kitu kama vile Westgate. Haya, tukikuja buildings za serikali ama ukipenda afisi za kiserikali, shule, mahala pa kuabudu, wameweza kusema kwamba pamoja na airport, wameweza kusema kwamba maeneo hayo ndiyo yanalengwa na Al-Shabaab. Kwa hivyo Bwana Kithure Kindiki aache kupanga maafisa wa polisi kwenda kuwaumiza Wakenya. Angekuwa ameshachukua hii information ambayo imeweza kupeanwa na Canada, aweze kutuma maafisa wake wa polisi kuelekea kwa maeneo haya kama mashule, makanisa, airport, kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata usalama wa kutosha. Within Nairobi, the foreigners were also advised to stay alert with crime incidents such as mugging highlighted. Some of the estates highlighted were neighborhoods of Eastleigh, Kibera and Pangani. Yaani mpaka jijini Nairobi, mahala ambapo maafisa wa polisi walikuwa wanawaua waandamanaji, bado kuna security alert. Mkiweza kuona hapa wameweza kusema kwamba Eastleigh, Kibera pamoja na Pangani watu waweze kuwa ange.
Hao watu wangesema hata kwamba State House, waseme kitu kama tukikuja eneo kama wakisema kwamba eneo kama parliament ndio tuweze kupata kitu ambacho kinaitwa maafisa wa polisi waweze kupangwa. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Canada's advisory for Nairobi is also similar to that issued by the US, as Eastleigh and Kibera were highlighted for their likelihood of crime and kidnappings. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Hii security alert ambayo iliweza kutolewa na taifa la Canada inafanana na ile security alert ambayo iliweza kutolewa na taifa la USA. Umeweza kuona mtazamaji wangu, na ndio maana nauliza taifa la kwanza likaweza kutoa security alert ya Nairobi maeneo Eastleigh Kibera, na sasa hivi tena unaona security advisory imeweza kutolewa na taifa la Canada. Mbona serikali haijaweza kuchukua hatua? Tafadhali, bora haijaweza kuchukua hatua yote kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wapo salama. The alert by the two nations came days after the Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki revealed that 60 suspected Al-Shabaab militants were killed in operation on August 1st in Lamu County. Kitu ambacho nimekuwa nikikwambia ni ukora, ukora, ukora. Unakumbuka kwamba tarehe 1 wale Al-Shabaab walikuja wakashambulia hapa nchini, wakawaua BBMCA pamoja na Wakenya, alafu wakatorokea kwa msitu wa Boni. Alafu serikali inajitokeza kuweza kudanganya kwamba wameweza kuwaua wale militants. Wangewapata wapi kipindi ambapo hawa militants waliweza kushambulia gari la polisi ambalo lilikuwa linasindikiza huyu MCA pamoja na bibi yake? So mambo mengine serikali kipindi ambapo inataka kudanganya ama inajaribu kudanganya wananchi waweze kuchungana. Unaweza kuona mtazamaji wangu. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi? Wewe unaona kwamba taifa la Kenya sasa hivi tuko na security kweli? Kwa sababu ukiweza kuangalia USA wakaweza kutoa ripoti ya kusema kwamba maybe mashambulizi yataweza kufanyika nchini Kenya, kwa hivyo raia wao waweze kujiathari. Vile vile ukitaka kushangaa taifa la Canada limeweza kutoa tena security advisory alert likitaja yale yale maeneo ambayo USA iliweza kuwakataza wananchi wake wasitembee. USA ikaweza kukataa Mandera, Wajir, Garissa pamoja na Lamu. Vile vile Canada imeweza kukataa maeneo hayo. USA ikaweza kukataa maeneo kama vile Eastleigh, Kibera pamoja na maeneo mengine. Canada vile vile imeweza kukataa maeneo kama hayo hayo. Unaweza kuona mtazamaji wangu. Je, wewe unaona kwamba taifa la Kenya tuko na security ama hawa maafisa wa polisi wao walienda huko Kiganjo, maeneo mengine kuweza kupata mafunzo ya kuweza kurusha tear gas kuelekea kwa wananchi pamoja na kuweza kuwapiga wananchi risasi? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea habari ambazo ni fast and information. Usicheze mbali na rejea na mengi.